Mambo vipi mwanamichezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, ambapo ukiwa umesalia mwezi mmoja kabla ya dirisha ya usajili barani humo kufungwa, ambapo inatarajiwa kufungwa rasmi Septemba mosi, lakini pia ligi mbalimbali barani humo zinatarajiwa kurejea weekend hii, ikiwemo ligi kuu soka nchini England EPL, Serie A nchini Italia pamoja na Bundesliga ya nchini Ujerumani. Na moja kwa moja tuende kwenye taarifa kubwa ya siku ya leo ambapo inahusu klabu ya PSG ambayo imekamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa wa Ureno Renato Sanches, ambapo ametoa kiasi cha euro milioni 15 kumpata Mreno huyo. Makubaliano binafsi baina ya Renato na klabu yalishafikiwa muda mrefu na kilichobaki sasa ni kukamilisha vipimo vya afya na kusaini mkataba. Na klabu ya Manchester United imefikia makubaliano na klabu ya Sevilla juu ya Alex Telles ambaye anatarajiwa kujiunga na Sevilla kwa mkopo. Telles anatarajiwa kufanya vipimo vya afya siku chache zijazo kisha kusaini mkataba wa kuchezea klabu hiyo ya Sevilla. Na golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Denmark Kasper Schmeichel amekamilisha vipimo vya afya leo asubuhi na kisha kusaini mkataba wa kuchezea klabu ya OGC Nice ya Ufaransa hadi Juni 2025. Kasper anakuwa mchezaji wa tatu kusajiliwa na klabu hiyo baada ya Aaron Ramsey na Mattia Viti. Na hatimaye Folarin Balogun amejiunga rasmi na klabu ya Reims ya nchini Ufaransa kwa mkopo akitokea Arsenal, ambapo atakuwepo klabuni hapo hadi Juni 2023. Mkataba leo saini Balogun hauna kipengele cha kumnunua moja kwa moja. Na klabu ya Chelsea wanaendelea kufanyia kazi dili la Cesare Casadei, mchezaji kinda aliyezaliwa 2003 ambaye kwa sasa anakipiga kunako klabu ya Inter Milan, ambao nao pia wanataka kumbakisha mchezaji huyo klabuni hapo. Na klabu ya Bournemouth ya nchini England wapo katika mazungumzo na golikipa wa Kibrazil Neto anayekipiga kunako klabu ya FC Barcelona, ambapo mpaka sasa hawajafikia makubaliano, huku Barca wakiwa tayari kumwachia kipa huyo ambaye ameshindwa kupenya kwenye kikosi cha kwanza cha FC Barcelona na kumtoa Marc-Andre ter Stegen kwenye milingoti mitatu. Na klabu ya Manchester City ipo katika mazungumzo na klabu ya Anderlecht ya nchini Ubelgiji ili waweze kumnasa Sergio Gomez, ambapo kama watampata watamtoa kwa mkopo kwenda Girona nchini Hispania. Na kiungo mzuiaji wa kimataifa wa Hispania Riqui Puig ni rasmi sasa atajiunga na klabu ya LA Galaxy ya nchini Marekani kwa mkataba wa miaka 3 akitokea FC Barcelona, na muda wote kutoka sasa anatarajiwa kutambulishwa na klabu hiyo kama mchezaji wao mpya. Na kocha wa Manchester United Erik ten Hag amekasirishwa na kitendo cha wachezaji wa klabu hiyo kuondoka mapema punde tu baada ya kipindi cha kwanza kukamilika katika mchezo wao kirafiki dhidi ya Rayo Vallecano, ambapo namnukuu akisema, "Sikubaliana na hiki kitendo, hakikubaliki kwa kila mmoja. Sisi ni timu moja na ni lazima kubaki hadi mwisho wa mchezo." Baadhi ya wachezaji ambao waliondoka ni Cristiano Ronaldo, Diogo Dalot pamoja na Anthony Martial. Na taarifa ya mwisho kwa sasa inahusu klabu ya Atalanta ambayo inajiandaa kukamilisha usajili wa Ademola Lookman kutoka RB Leipzig, ambapo makubaliano binafsi yalishafikiwa na Atalanta watalipa kiasi cha euro milioni 15 kwenda kwa klabu ya RB Leipzig. Ademola tayari yupo nchini Italy kukamilisha vipimo vya afya kisha kusaini mkataba wa kuichezea klabu hiyo. Inamhusu Cesar Azpilicueta ambaye ni rasmi sasa atajiunga na FC Barcelona na ataongeza mkataba wa kuitumikia Chelsea hadi Juni 2024. Azpi anabakia Chelsea na hii ni kutokana na jitihada kubwa zilizofanywa na Thomas Tuchel ambaye alitaka Mhispania huyo abakie klabuni hapo. Na kocha wa PSG Christophe Galtier amethibitisha kuwa kutakuwa na sajili nyingine tatu majira yake ya ngazi baada ya kumsajili Renato Sanches, Vitinha, Nordi Mukiele pamoja na Hugo Ekitike. Maingizo hayo matatu yatahusisha maeneo yote ya kikosi yakiwemo beki mpya, kiungo pamoja na mshambuliaji. Na klabu ya Borussia Dortmund bado haijatuma ofa ya euro milioni 25 ya kumhitaji mshambuliaji wa kimataifa wa Nigeria pamoja na klabu ya UD Almeria nchini Hispania Umar Sadiq, licha ya taarifa zilizokuwa zikisambaa kuwa ofa imetumwa, huku Villarreal wakiongoza kwenye mbio za kuwania saini ya Mnigeria huyo. Na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Hispania na pia anaweza kuhudumu kama fullback wa kushoto Jose Angeles Morris Tasende almaarufu kama Angelino yupo mbioni kujiunga na TSG Hoffenheim, ambapo mazungumzo yameshaanza na kinachosubiriwa sasa ni mwafaka kufikiwa, kwani klabu yake RB Leipzig ipo tayari kumwachia mchezaji huyo. Na klabu ya Olympique Marseille italipa jumla ya euro milioni 15.5 kama ada ya uhamisho wa Jordan Veretout kutoka AS Roma, ambapo anampisha Gini Wijnaldum. Vipimo vya afya vinatarajiwa kufanyika jijini Marseille nchini Ufaransa muda wowote kutoka sasa. Na Alex Collado anaweza kuondoka FC Barcelona siku chache zijazo, ambapo amemwambia Xavi kuhusu swala hilo, kwani anahitaji muda zaidi wa kucheza. Kuna uwezekano mkubwa Collado akatolewa kwa mkopo baada ya kuongeza mkataba wa kuitumikia Barcelona hadi 2024. Na klabu ya Wolverhampton Wanderers Imewasilisha ofa kwa klabu ya Bordeaux ya nchini Ufaransa juu ya mshambuliaji wa kimataifa wa Korea Kusini Hwang Ui-jo ambaye ni windo jipya la kocha Bruno Lage. Na klabu ya Chelsea imemtambulisha rasmi Carney Chukwuemeka waliyemsajili kutoka Aston Villa ambapo amesaini mkataba wa miaka 6 kuichezea klabu hiyo. Chelsea pia wametoa kiasi cha euro milioni 15 kama ada ya uhamisho wa mchezaji huyo. Lakini pia mmiliki wa klabu hiyo Todd Boehly amesema kuwa Carney hatotolewa kwa mkopo. Lakini pia taarifa nyingine kutoka Chelsea ni kuwa klabu hiyo imewasilisha ofa ya euro milioni 60 kwa klabu ya Leicester City ili iweze kumpata beki Wesley Fofana, huku Leicester wakikataa ofa hiyo kwani hawapo tayari kumuuza beki huyo, lakini Chelsea wanajiandaa kutuma ofa nyingine huku Fofana pia akiitaka klabu hiyo ya Chelsea. Na mpenzi mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Laxy TV, sauti ya kitaa.
Majirani!